Idadi ya wavulana wanaoaminika ama wanaomakinikia elimu inazidi kupungua katika kasi ya kutia hofu kuhusu mustakabali wa wanaume katika jamii hapa nchini. Yamkini wavulana wengi wamekosa matumaini katika elimu ama kutelekezwa na jamii na kugeukia kazi za sulubu au maisha ya uraibu wa mihadarati na ulevi. Faith Chadianya ana taarifa hiyo kwa kina.
Kulingana na takwimu mashinani, wavulana wengi wanaacha shule kutokana na kutekelezwa na jamii. Hapa ni Chuka, Igambang'ombe katika kaunti ya Tharaka Nithi. Shule hii ya PCEA Itugururu imejengwa mahususi kutoa elimu ya msingi na sekondari junior. Lakini idadi ya wavulana ni tone la maji katika bahari ya wasichana.
We overemphasize on girl child. Wasichana wetu wamekuwa hata ukiangalia confidence. Hata nikiwaambia sasa wasimame hapa na vijana utaona vile wamekaa. Wanasimama namna hii, vijana wetu wanasimama namna hii.
Even as we educate our girl child, the girls, who will get married to them? They'll have nobody to marry, isn't it? So please, parents, tuzingatie watoto wetu wa kiume.
Wavulana wengi wamegeukia uraibu wa pombe na mihadarati baada ya kutekelezwa au kukosa mvuto shuleni.
I was moving from one home to the other, trying to flush out children to join Form 1, and I can tell you, I was surprised for what I saw in Igambang'ombe. Children were refusing to go to school.
Kuna kijana anasema yeye alilipwa 200 kwa kushinda kwa shamba ya watu kulima, lakini akienda shule hapati kitu. You must invest now. Lazima ukubali saa hii uende shule, ndio baadaye badala ya kupata 20,000 upate nini? 200,000.
Katika kaunti ya Tharaka Nithi wameanzisha mpango wa kutembea nyumba hadi nyumba ili kumtafuta mtoto wa kiume kwenda shule kama njia mojawapo ya kusuluhisha kadhia hii ya mmomonyoko wa maadili na nidhamu kwa wanafunzi. Serikali inashauriwa kurejesha mfumo wa mwalimu kufunza kaunti yake ya kuzaliwa.
Ensure when you are in class, when you are a teacher, you are not in drunk.
Huku dunia ikiadhimisha siku ya afya ya akili, suala la uraibu wa pombe na mihadarati limetajwa kuwa sababu kuu ya wavulana kuacha shule. Faith Chandianya, NTV.